Mamlaka ya usafiri wa anga ya Somalia imetishia kusimamisha safari zote za shirika la ndege la Ethiopia Airlines kwenye nchi hiyo, hatua ya hivi karibuni katika mzozo wa muda mrefu kati ya nchi hizo mbili. Mamlaka hiyo ya usafiri wa anga ya Somalia imesema shirika la ndege la Ethiopian Airlines, ambalo ni shirika kubwa zaidi la ndege barani Afrika, halijashughulikia malalamiko ya hapo awali, ikiwemo kile wanachokiita masuala ya uhuru. Mamlaka hiyo imeeleza kuwa iwapo malalamiko hayo yatapata ufumbuzi kufikia Agosti 23, basi haitakuwa na budi ila kuisimamisha safari zote za ndege za Ethiopian Airlines kwenda Somalia. Kwa upande wake, Somaliland, ambayo ilitangaza uhuru wake kwa kujitenga na Somalia mwaka 1991, imesema Ethiopia itakuwa nchi ya kwanza kuitambua rasmi Somaliland kama taifa huru. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Israel amesema jeshi lake linahamisha malengo yake taratibu kutoka Gaza kwenda mpaka wa kaskazini wa Israel na Lebanon, huku Israel na wanamgambo wa Hizbullah wanaoungwa mkono na Iran wakifanya mashambulizi mapya ya kuvuka mpaka. Rais Joe Biden wa Marekani na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu walizungumza kwa njia ya simu kuhusu vitisho vinavyoikabili Israel. Viongozi hao wawili walizungumza kuhusu juhudi za Marekani kuiunga mkono Israel dhidi ya vitisho vyote vya Iran, yakiwemo makundi ya kigaidi ya Hamas, Hizbullah na Wahuthi, kujumuisha katika uwepo wa kijeshi wa Marekani unaoendelea. Taarifa ya White House imesema Biden pia amesisitiza umuhimu wa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiwa kwa mateka. Kwingineko, ubalozi wa Marekani mjini Kiev umetahadharisha juu ya uwezekano wa kufanyika mashambulizi ya makombora ya drone za Urusi nchini Ukraine. Urusi inafanya mashambulizi hayo katika wakati ambapo nchi hiyo inapojiandaa kuadhimisha miaka 33 tangu ilipojipatia uhuru wake kutoka Umoja wa Kisovieti. Katika taarifa iliyotolewa na ubalozi huo imesema kuna hatari inayoongezeka ya kutokea mashambulizi kuelekea maadhimisho ya siku ya uhuru wa Ukraine mnamo Agosti 24. Taarifa hiyo imechapishwa kwenye tovuti ya ubalozi wa Marekani. Naye kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine ameeleza kuwa Urusi imefanya mashambulizi ya makombora 9600 na drone 14,000 tangu ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 22. Habari za kimataifa, Abdillahi Abdullah, ASAM Online TV.